Na kipindi ambacho tunachoenda sasa hivi ni kipindi cha maswali na majibu. Naomba uweze kutumia nafasi hii. Ni mara chache sana unaweza ukapata mafundisho, ama kama wewe unajiita Mkristo, kama wewe ni Mkristo, ni wakati mzuri sana wa kufahamu. Wakati alikuwa anaongea mtumishi wa Mungu, nikaanza kutafakari, nikaanza kuona ile pande ile nyingine ya wale watu wasiokuwa na imani, wale wapagani, wale wanajua sana kutoa sadaka zao kwa miungu yao. Mimi nimekulia kijijini, nimeona mambo makubwa sana ya namna hii yanavyofanyika. Unakuta mtoto anapozaliwa tu tayari anafanyiwa sadaka, ndama anachinjwa, ng'ombe, mbuzi anachinjwa au kuku, tayari wanapeleka sehemu fulani wanachinja na watu wanakula, wamemtolea sadaka kwa miungu yao. Lakini sisi, je, umeweza kupata nafasi ya kutoa sadaka kwa watoto wako, mzaliwa wako wa kwanza? Je, kuna sadaka ipi ambayo umeitoa na ukanena juu ya watoto wako? Kuna wakati mwingine tunajifungulia laana, hatujui tumetoa wapi. Kumbe kuna watu wala ambao wanatoa. Lakini nisitaki nichukue nafasi hii kuelezea. Mtumishi wa Mungu amedadavua vizuri kabisa, yaani nasikia kama kuchemka moyoni na kuomba sasa, tumia nafasi hii, uliza swali kama unataka kusaidiwa. Wewe ambaye umepiga simu, ni watu wengi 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 zaidi ya 90 ambao wameweza kuingia leo, na sasa hivi tuko karibia watu 80 na kitu kwenye prayer line hii, karibia 80. Kwa hiyo nakuomba tumia nafasi hii. Wako watumishi wa Mungu watakusaidia. Kuna watumishi wa Mungu wako kwenye prayer line hii, wataweza kuchangia kama wewe una changizo au kuna kitu ambacho unaona kwamba umekuwa affected na hizi madhabahu ambazo labda ni madhabahu hiyo imenena laana kwako, imekuwa ni laana na mzigo kwako. Ni wakati huu Mungu akusaidie. Roho wa Mungu usiku wa leo ameufanya kwa ajili ya kukuhudumia. Naomba nikukaribishe, bonyeza star 6 kwa wewe ambaye uko kwenye simu na wewe ambao unatuangalia Facebook. Unaweza ukauliza swali kwa kucomment kwenye Facebook pale message, au unaweza ukanitumia kwenye message yangu ambayo nitaweka namba yangu ya simu pale. Unaweza ukanitumia kwa njia ya WhatsApp au kwenye message kama una swali ambalo hutaki ulifahamike umetoka kwa nani. Na Mungu akubariki sana unapofanya vile, mtumishi wa Mungu atakwenda kujibu. Karibu watumishi wa Mungu, uliza swali lako juu ya madhabahu. Karibu, karibu. Bonyeza star 6. Amen, amen.
Amen. Amen. Naitwa Freddy Chabula. Nina swali. Mara nyingi tunaenda katika makanisa tofauti na tofauti, na kuna watumishi wa Mungu wanakuja wengi wengi, na wakati mwingine tunaomba, yale wanatuambia kuwa toeni seed, lakini hatuwajui walikotoka na nini, na nakuwa naenda na imani yangu, najua imani yangu inaweza ikanisaidia, nikatoa sadaka au nikatoa seed, hasa kitu kama hicho, na mtu mjui, sijui, na kama imetumika vibaya, nawezaje nikaivunja hiyo?
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu mtumishi.
Umenielewa?
Amen. Amen. Amen.
Ya, naomba nikuulize swali kwamba umeenda kwenye kanisa au umeenda kushiriki mahali pale,
Ndio.
halafu mtumishi umfahamu, ukaenda tu kushiriki kwenye ibada
Amen.
na ukatoa sadaka kwake au kwenye ile madhabahu.
Ndio. Ndio.
Okay. Ninachotaka kusema kwamba watu wengi tumeingia kwenye shida hiyo kwa sababu hiyo pia, kwamba mimi binafsi huwa natamani sana watu watembee kujifunza. Unapokwenda mahali kuna semina imeandaliwa, ni nje ya kanisa lako, nenda kajifunze, usikilize mafundisho, ujifunze kwenye semina, kwenye makongamano. Lakini nilichokuambia mwanzo ya kwamba hizi nyakati zetu ni nyakati za hatari, ni nyakati ambazo shetani ameshaingia kwenye madhabahu. Shetani hachezi kwenye ua wa nje, anacheza ua wa ndani. Ukisoma Biblia unajua kuna madhabahu ilijengwa ua wa nje, ua wa ndani. Shetani ameingia kwenye ua wa ndani. Ukisoma Biblia inasema kwamba hizo nyakati kama zisingalikupizwa asingaliokoka hata mtu mmoja, kwa sababu pia anasema eneo lingine, anasema hiyo roho ya udanganyifu itawadanganya hatimaye hata walio watakatifu. Kwa nini watakatifu wadanganyike? Manake utendaji wa hizo roho utakuwa ni wa Sana.
Yes.
Ndio maana nimeomba neno moja kwamba weka ushirika na Roho Mtakatifu,
Mm-hmm.
kwamba hata kama umesikia mahali kuna semina, hata kama umesikia mahali mtumishi, umeenda kwenye ile semina akasimama mtumishi, na sasa hivi watu wengi, watumishi wengi huwa tunasema wazi, jiambatanishe na madhabahu, toa sadaka ya kujiambatanisha na madhabahu. Nadhani wengi umesikia, toa sadaka ya kujiambatanisha na madhabahu.
Mm.
Sasa ni vyema kujiambatanisha na madhabahu, lakini ni madhabahu nzuri kwako au ni madhabahu mbaya kwako? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye atakayekuambia.
Mm.
Ndio maana nikasema imarisha uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu lazima uimarishe uhusiano wako na Roho Mtakatifu.
Amen. Mm-hmm.
Biblia inasema huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atawafundisha yote na kuwapeleka kwenye kweli yote, kwamba kabla hujaenda kwenye ile madhabahu muulize Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ile madhabahu ni sahihi kwangu?
Mm-hmm.
Ile madhabahu ni sahihi kwa familia yangu?
Mm.
Mungu akikwambia ni sahihi, nenda katoe.
Mm-hmm.
Lakini umekaa mahali ukasikia kabisa rohoni kwako roho nzito, Roho Mtakatifu ana lugha nyingi ya kusema, ukakuta umekosa tu amani ghafla. Umekaa mahali lakini ghafla umekosa amani. Muda wa kutoa sadaka umefika, ghafla unakosa amani. Usifanye. Hata kama kuna watu, unaona watu wengi wamenyanyuka kutoa sadaka, wewe peke yako tu, ni bora utoke nje kuliko kujiambatanisha na ile madhabahu. Lakini pia umeuliza swali jingine kwamba namna gani najitoa kwenye hizo madhabahu.
Amen.
Namna ambayo unaweza kujitoa kwenye hiyo madhabahu, kwanza tunaomba toba. Kwa nini tuombe toba? Maana yake tumeenda peke yetu bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliachiliwa kwetu atusaidie, ni msaidizi, atusaidie tunaposhindwa. Lakini pale tunapofanya wenyewe bila Roho Mtakatifu ndipo madhara yake haya. Maanake jambo la kwanza ni kuomba toba kwa Mungu kwamba Roho Mtakatifu nisamehe.
Amen.
Inawezekana nimejiambatanisha mwenyewe, nimekwenda kutoa sadaka mwenyewe, sijawahi kukuuliza kwamba nitoe sadaka au nisitoe. Roho Mtakatifu ungeliniambia nimpe msaada huyu masikini au nisimpe. Roho Mungu ungeniambia, nilijiongoza mwenyewe.
Mm.
Roho Mtakatifu nisamehe. Ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuomba toba. Toba maana yake nini? Toba ni geuko. Toba ni geuko. Toba inabadilisha. Kama ulikuwa unaelekea kulia, unaelekea kushoto. Kama ulikuwa unaelekea kushoto, unakwenda kulia.
Mm.
Toba inabadilisha, toba inabadilisha. Kwa hiyo toba inafuta, mwenye dhambi anakuwa hana dhambi tena, anaitwa mwana wa Mungu kwa damu ya Yesu, kwa ile toba. Na ndio maana tunapaswa kuomba toba kila wakati. Sasa ukisha kuomba ile toba, ukataka Mungu, Roho Mungu akakuachilia, ukasamehewa, sasa maana umekuwa kiumbe kipya. Na unapokwisha kumaliza kuomba toba, unavunja zile madhabahu ulizoambatanishwa nazo. Nimekutolea mfano kwamba wengine katika kutoa sadaka wamejiungamanisha na roho za uzinzi, walikuwa sio wazinzi, wanajikuta uzinzi umekuja. Walikuwa sio labda sio waizi, uizi unakuja kwa sababu ya ile madhabahu inayosema pale, ile madhabahu inayoamua. Kwa hiyo zile roho zilizokufuata wewe baada ya kujiambatanisha na zile madhabahu, tunazivunja zile madhabahu, na tunavunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunazivunja zile madhabahu. Na tukisha kuvunja, na haya maombi tutayafanya mwishoni, tukishavunja hizo madhabahu sasa tunaanza mwelekeo mpya, kuto kufanya kitu bila kumuuliza Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Mm. Amen. Amen.
Umenielewa mtumishi wa Mungu?
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante sana brother Frederick kutoka pale North Carolina. Mungu akubariki sana kwa swali lako zuri kabisa. Basi nitumie nafasi hii tena nikukaribishe wewe ambaye una nafasi ya kuuliza swali lolote lile katika mafundisho ya madhabahu. Bonyeza *6 kutoka kwenye simu yako kama umetujoin kwenye prayer line yetu, na Mungu atakubariki. Karibu. Na wewe ambaye uko kwenye Facebook Live unaweza ukaona simu yangu nimeweka pale kwenye screen, chini ya screen pale unaweza ukatuma message kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya kawaida. Alafu kama unataka swali lako liweze kuulizwa, kama unaweza ukatujoin kwa njia ya prayer line, basi unaweza ukafanya vile na Mungu akubariki sana. Karibu watumishi. Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Amina, amina. Mimi namshukuru sana Mungu kwa kweli, kama hata sijui nianzie wapi niseme nini.
Taja tu jina lako na mahali unapotoka.
Leticia Lauriani, ninamshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa jinsi alivyotuongoza katika hiki kipindi. Mimi nilikuwa napenda kuuliza ni sawasawa kama na huyo aliyepita, lakini kidogo tu labda mimi nina tofauti kidogo juu ya watumishi. Kwa mfano, Kutoa tunakujua na tumeambiwa kutoa na kusaidia na wahitaji. Kuna watu watumishi ambao ni labda wapendwa tunao ndani ya makanisa. Kama sisi tuko hapa, mimi niko hapa Boston, niko Marekani, lakini kuna wapendwa wenzangu, washirika wenzangu nimewaacha huko nyumbani Tanzania. Na ukitafakari maisha yao, nafikiri kwamba maisha yao kwa kweli unayajua kabisa dhahiri kwamba ni magumu. Mtu anakupigia simu anakuambia moja mbili, unawiwa katika moyo wako kumsaidia kwa sehemu fulani, na unajua kwamba yule mtu ni mhitaji.
Mm.
Sasa Roho Mtakatifu, labda hujakaa kuomba kumuuliza Roho Mtakatifu kwamba huyu mtu nimsaidie au nimwache, na unasikia yuko kwenye shida ngumu, analia, unaamua tu kumpa msaada, unamtumia tu msaada.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Je, kama huyo mtu si labda mwema au labda ni Mungu wake aliye naye, wewe unaweza ukamwona kwamba yule ana Mungu kwa sababu naye kanisani, lakini si Mungu yule ambaye wewe labda unamwabudu, unamtumikia, unamjua yule Mungu wa kweli. Utafanyaje sasa huyo mtu akikuomba msaada, unamnyamazia, unamwambia sina, na wakati ndani ya moyo wako unasikia unawiwa kwamba huyu mtu kweli ameniomba 10,000, kweli 10,000 sina na ninayo, ameniomba 20 na ninayo, na ni mnyime. Utafanyaje hapo mtumishi kutusaidia katika hilo? Na unawiwa moyo wako unasikia.
Amen. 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 Swali zuri sana. Karibu mtumishi wa Mungu. Amen. Amen.
Amen, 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 amen.
Ninashukuru, najua kabisa kwamba tunahitaji kupona.
Mm.
Kuna kuwiwa kwa aina mbili.
Mm-hmm.
Kuna kuwiwa kwa sababu mtu unamfahamu, lakini kuna kuwiwa kwa Roho Mtakatifu ndani.
Mm-hmm.
Unaweza ukawiwa kwa sababu unayajua maisha yake ya kwamba hana mbele wala nyuma, ukaona huruma, ile inaitwa huruma tu ya kawaida.
Mm.
Lakini kuna kuwiwa kwa Roho Mtakatifu ndani. Niseme neno hili kwamba ni vile tu muda unakuwa ni mfupi, lakini nina ushuhuda ambao kaka yangu wa kwanza kwenye familia yetu tuliingia kwenye shida kubwa ya kutengeneza, kwa sababu alikuwa na kazi nzuri, alikuwa na kazi nzuri serikalini kwa miaka hiyo, lakini alienda mtu kutoka nyumbani.
Mm.
Yani yeye alichokifanya, kuna kwaya ilitoka kwetu ikaenda maeneo ya kwao kwenda kuimba. Sasa yeye alipowaona ni watu wa nyumbani, akawakaribisha nyumbani kwake, akaandaa chakula, kwa moyo safi, mke wake akaandaa, wakala wakanywa.
Mm.
Lakini katikati yao akamwona mzee mmoja anayemfahamu ana maisha magumu, akamwambia mzee, walipotoka wengine, akamwambia mzee, ngoja nikupe hii hela ikusaidie. Alipopewa ile pesa, kumbe yule mzee ndani yake ana roho ya uchawi, ana roho ya ushirikina, ni mchawi, na watoto wake hawajafanikiwa.
Mm.
Sasa alipoyaona maisha ya mtoto wa mwenzie amefanikiwa vile, mpaka mtoto wake anapewa na fedha, alichukua ile pesa aliipeleka kwa mganga wa kienyeji, kwamba kupitia hii pesa haribu maisha yake yote.
Mm.
Nataka nikwambie, kaka yangu aliyesoma, aliyefanikiwa kufika ndani ya wiki 3 akaanza kugoma kazi, hataki kazi, hataki kwenda kazini, yuko tu nyumbani.
Mm.
Watu wakimuuliza anasema sitaki, hana sababu ya msingi.
Mm.
Baada ya mwezi miwili mitatu ikapita, wakamfuatilia, akajifukuzisha mwenyewe.
Mm.
Maisha aliyoishi, mwanamke alimkimbia, watoto alibaki nao, lakini maisha yalikuwa ni magumu, yalikuwa ni maisha ya kwenda kutema kuni polini na kuja kuuza mjini wanunue watu ili apate viazi vya kula na watoto.
Mm.
Ukimwambia kuomba msamaha, lazima uombe msamaha ili urudi kazini, anasema sitaki, kufanya kazi ya serikali ni utumwa. Lakini tulipogundua ya kwamba hapa kuna jambo limeingilia kati, tukaingia kuomba toba, mimi na dada yangu tuliingia kuomba toba, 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 toba.
Mm.
Ndipo katikati ya ile toba, na haikuwa toba ya siku moja, ilikuwa toba ya muda mrefu, ndipo Roho wa Mungu akatufunulia mahali ambapo tatizo lilianzia.
Mm. Mhm.
Tunakwenda kumuuliza, anasema yeye kweli walikuja fulani na fulani, walikuja kwaya nikawakaribisha, lakini fulani nilimpa pesa. Tukasema sisi hukutuambia, lakini Roho wa Mungu amesema hili jambo. Sasa cha kufanya, Mungu akatuambia sasa, kwa sababu mmeomba toba, ingieni kuvunja, ingieni kuvunja ile madhabahu, ile sadaka yake ambayo ilikwenda kunena. Maana sadaka inanena mema, tunajua sadaka inanena.
Amen.
Sasa ile sadaka yake haijanena mema, ile sadaka imepelekwa kwenye madhabahu yake inanena aache kazi, maisha yake yaharibike. Tuliomba toba kwa muda mrefu, na Mungu tulipoingia kuvunja, leo hii amerudi yupo kazini. Kwa hiyo watu wengi wanaharibikiwa kwa sababu ya huruma ya kibinadamu.
Amen.
Huruma ile ya utu wa nyama, watu wengi tunaibeba ile huruma. Ulimwengu wa leo, wapendwa, adui yako anakuja kwa sura nzuri kuliko rafiki yako. Adui yako anakuja kwa matamshi mazuri kuliko rafiki yako. Unamjuaje? Ndio maana nimeomba ushirika na Roho Mtakatifu. Usifanye jambo bila kumwambia Roho Mtakatifu kuanzia leo unayenisikiliza. Tumekutana na kesi nyingi, sisi watumishi tuko madhabahuni tunakutana na hizi kesi nyingi. Usifanye jambo lolote bila kumuuliza Roho Mtakatifu. Anaweza akaja mtu kabisa, unamuona kabisa kama ni kiwete huyu, hana shida mbele, hana nyuma, kumbe ametumwa kuja kukulaghai wewe. Shetani utendaji wake uko juu, hauko chini. Naomba usiwiwe kwa nje, wiwa kwa ndani. Unaweza ukamwonea huruma nje, huruma ya kibinadamu, lakini kumbe ndani yako amekuvalia mabomu ya kukulipua.
Amen.
Kwa hiyo ninaomba kuanzia sasa, husisha Roho Mtakatifu. Na ninaposema kuhusu kutoa sadaka, umezungumza neno moja kwamba hawezekana hatusali kwenye kanisa letu. Ninaposema habari ya kanisa la Mungu, sisemi madhehebu. Dhehebu ni tofauti na kanisa la Mungu.
Amen.
Inawezekana hamsali dhehebu moja, lakini ni kanisa la Mungu katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Ana madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo hata kama sio wa kanisa lako, Roho wa Mungu amekwambia peleka kwa yule mtu, hata kama sio wa kanisa lako, ameokoka, ana madhabahu ya Mungu iliyoko ndani yake. Sio lazima usali naye kanisani kwako, ila ndani yake Mungu ameiona madhabahu yake. Mungu amekwambia peleka, peleka. Mungu amekwambia usipeleke, usipeleke.
Amen.
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Amen.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Asante sana kwa maswali mazuri kabisa. Labda niache maswali mawili mengine ya mwishoni ili tuwe na muda wa kuomba. Naamini kabisa kwamba tunapozungumza wengine kuhusu Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu, wengine haiingii akilini. Wengine wanajiuliza kwamba Roho wa Mungu ndo yupi? Yamkini labda umekuwa Mkristo kwa miaka mingi, aidha labda umeokoka, lakini hakuna hujawahi kusikia Roho wa Mungu akizungumza. Maana umeshasikia watumishi wa Mungu wanazungumza kuhusu Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. Wengine lazima uweze kufahamu na how do you engage in the Holy Spirit? Utajiengage vipi katika Roho wa Mungu? Mwishoni tutakuwa na maombi juu ya hilo. Utakwenda kuomba. Kumbuka mitume walipokuwa wamekaa waliambiwa kwamba msiondoke mpaka mpokee nguvu. Waliambiwa msiende kokote kabisa, msifanye chochote, kwa sababu walijua kabisa wakienda wenyewe kichwa kichwa watapigwa vibaya sana. Ndio maana waliambiwa kwamba lazima, Yesu aliwaambia lazima msubiri kwanza mpokee nguvu ya Roho wa Mungu, halafu ye Roho huyo atawasaidia katika safari zote, mtaenda kuhubiri, mtaenda kufanya hivi. Aliwaeleza yote kuhusu Roho Mtakatifu. Naomba maswali mawili, watu wa Mungu. Tuko wengi zaidi ya 80 kwenye prayer line hii na watu wengi zaidi kwenye Facebook. Naomba uulize swali, watu wawili, natoa nafasi ya watu wawili, mtumishi wa Mungu aweze kujibu. Karibu, bonyeza *6. Amen, amen.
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 Amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa neno zuri sana sana usiku wa leo. Kwa kweli shetani huko anateketea kabisa kabisa.
Amen, amen.
Mimi nina ombi tu.
Labda jitambulishe jina lako na mahali unapotoka. Amen, amen.
Ninaitwa Specioza, ninaishi Toronto, Canada.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Basi nilikuwa ninauliza, sio swali, nilikuwa na ombi.
Amen.
Pengine sisi pia tumejishirikisha kwenye madhabahu hayo bila kujijua na tumepata malaana hayo na hatujijui. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu pengine wakati unafanya maombi utuongoze kwenye sala hiyo ya toba na tuombe ili tuvunje hizo madhabahu na kweli Roho Mtakatifu atuongoze ili mbele ya safari huko tunapotoa sadaka tuweze kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amina mtumishi, tutafanya mwishoni maombi, lazima tufanye kwa sababu ndio maana ya usiku wa vita, ili kwamba tutoke mahali tusogee mahali. Kwa hiyo maombi tutafanya, tutaanza upya na Bwana Mungu wetu yuko tayari kutuanzisha upya. Mungu hapendi kuona tunaangamia, hapendi kuona tunapotea. Hiyo inawezekana tulinasa kwenye mitego bila kujua, kwa sababu mtego, hakuna mtego unaowekwa wazi, mtego unawekwa silini. Mtego mweusi hauwekwi wazi, hata panya hawezi akatumbukia.
Amen.
Mtego unaonasa wengi ni ule ambao unafichwa. Kwa hiyo mitego mingi iliyofichwa kwetu ndio iliyoweza kutunasa, yamkini katika tumenasa katika hilo. Tutaomba mwishoni, tutaomba mwishoni ili Mungu atusaidie. Amen.
Amen, amen. Asante sana Specioza. Halikuwa swali bado, maswali ya mawili nayapatia nafasi. Maswali mawili kama nilivyosema, karibu bonyeza *6 alama ya nyota kutoka kwenye simu yako wewe uliyopiga hilo simu, halafu simu yako itafunguka. Na walioko Facebook unaweza ukanitumia message au ukaandika comment kwenye Facebook message. Na Mungu akubariki. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Ongeza sauti kidogo ili tuweze kusikia vizuri mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa neno hili, kwa sababu yani watu wengi kwa kweli tumeathirika. Nilikuwa nauliza swali, kwa mfano huko tulikotoka, kulikuwa hakuna mambo ya wokovu, kulikuwa hakuna. Sasa ila kule kulikuwa na zile ibada.
Anaongea hatusikii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Beba simu kwenye mdomo. Sio mnaisikia sasa?
Hatukusikii bado.
Basi nilikuwa nauliza swali, huko tulikotoka kulikuwa hakuna mambo ya wokovu. Sasa kulikuwa na zile ibada, labda wazazi wanaweza wakapeleka sadaka kwa ajili ya kuomba nani, ibada zifanyike kuombea watoto, watoto kama hivyo. Sasa baada ya sisi kuokoka, bado wale wazazi bado wanaendelea kuomba zile ibada, wanapeleka sadaka kuombea watoto wangu, kuombea watoto, kutuombea sisi watoto, na sisi tumeshaokoka. Sasa zile sadaka wanazotoa kule na kuomba zile ibada, hatuwezi tukaathirika kweli kwa sisi tuliookoka? Nilikuwa nauliza hilo swali.
Aha.
Amen.
Yaani unauliza kwamba kabla ya kuokoka wazazi waliendelea kupeleka sadaka
Yaani
kwa
walikuwa wanatoa zile sadaka kwenda kuomba misa, wanaomba misa kwa ajili ya watoto, vitu kama hivyo. Sasa baada ya mimi kuokoka bado wanaendelea hivyo hivyo kutoa zile sadaka na kuombea watoto na nini. Sasa zile sadaka wanazotoa kwenye zile madhabahu kule, siwezi nikaathirika kwa hilo jambo hilo, kwa sababu bado wanaendelea kutoa zile.
aha.
Mm.
Okay. Ndio maana kama ulikuwepo kwenye nilivyokuwa ninaanza hili somo mwanzo kabisa, ni kwamba kuna madhabahu ambazo tuliungamanishwa na wazazi wetu kutoka kwenye matumbo ya mama zetu, kutoka kwenye viuno vya baba zetu. Kuna madhabahu tuliungamanishwa, lakini kuna madhabahu ya kuungamanishwa na kuna madhabahu ya kujiungamanisha wewe mwenyewe ambazo zinafanya kazi.
Mm.
Sasa wazazi inawezekana kabisa walipeleka kwenye madhabahu, iwe madhabahu za giza, ziwe madhabahu, manake hata wengine mpaka sasa hivi wengine wameokoka, lakini unakuta wazazi wao hawajaokoka, wanapeleka kwenye matambiko yao, anapeleka na watoto wao, anapeleka na familia yao, kwamba na watoto watano na wewe ukiwemo, nina wajukuu na wajukuu wako wakiwemo, na ni kweli ni damu yake, kikawaida ni damu yake.
Mm.
Lakini Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kwamba kinachotufanya sisi na kutupa uhalali wa sisi kusimama na Bwana ni ile damu ya Yesu. Ya kwamba hata kama wazazi wanaendelea kutamka maombi, na ndio maana Biblia inatupa kuomba bila kukoma, ya kwamba hata kama wazazi wetu wanaendelea kutamka maneno kwenye miungu yao juu yetu sisi, kwa kadri tunavyoomba bila kukoma, zile roho zinapokuja kwetu.
Amen. Mhm. Mm.
Kumbuka nilitamka neno ya kwamba kuna bomba kubwa na bomba dogo, kwamba unapotaka kukata maji usifunge koki, kata kule kwenye bomba kubwa ili maji yasije. Kwa hiyo ile damu ya Yesu inakata kwenye lile bomba kubwa, ya kwamba yale maji yatapita tu kwenye ukoo wenu, yatapita kwa ndugu zako 6 7 wasiokuwa na Yesu, lakini kwako wewe umeshaondolewa kwenye lile bomba kubwa.
Mhm.
Kwa hiyo wewe unakuwa ufalme mwingine. Lakini pia kuna tunapotembea, unapotembea kwa mfano sehemu zenye vumbi, unaweza ukajikuta hujachukua vumbi ukajimwagia, hujachukua vumbi ukagaragara kwenye vumbi, lakini utakapofika mwisho wa safari unajikuta mwili wako una vumbi.
Mhm.
Na ndio maana tunaoga kila itwapo leo, tunaoga kila itwapo siku.
Unatoka pasipo sisi kujua. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ya kwamba hata kama hawa watu wanatamka maneno mabaya juu yetu, kila unapoingia kwenye maombi, kila unapoingia kwenye maombi yako, hupasi kuacha kujikung'uta katika ulimwengu wa roho, ya kwamba ninajikung'uta kila maneno niliyotamkiwa kwenye madhabahu za giza, niliyotamkiwa kwenye madhabahu zisizofaa, najikung'uta kwa damu ya Yesu, nakung'uta kwa damu ya Yesu.
Mm.
Kwa kadri unavyoendelea kukung'uta, ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kukutenga. Nikutolee mfano hapa kwa faida ya wengine pia, sio mfano ila ni kitu halisi.
Mm.
Kuna dada mmoja tunaye hapa, yeye amezaliwa kwenye ufalme, yani kwenye familia isiyomjua Mungu. Sasa huyu dada mama yake ana kawaida ya kupeleka kila mwaka sadaka kwa ajili ya watoto wake kwa waganga wake. Sasa huyu dada yeye ameokoka peke yake kwenye familia.
Mm.
Mama akagundua, nikimwambia huyu dada mtoto wangu huyu wa kike kwamba alete sadaka huku, hatakubali kwa sababu yeye tayari ana Mungu wake. Yule mama kwa yule mganga walikuwa anapeleka vitu vingine na kuku akiwemo. Sasa akawa kila mmoja ametafuta kuku wake, maana ni watu wazima. Wa kwanza lete kuku wako, wa pili lete kuku. Walipokuja kwa zao hili lingine la huyu dada aliyeokoka, wakagundua hawezi kuleta kuku, wakatoa pesa yao mfukoni, wakaenda kununua kuku ili kwamba atakapopeleka kuku sita za watoto wake sita asiwepo ambaye hayupo, hata huyu mlokole. Naomba unisikilize kwa umakini.
Mm. Mm.
Alipopeleka wale kuku sita, ameenda kwa mganga. Mganga akasema una watoto wangapi? Akasema nina fulani wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa sita. Lakini lete kuku wa kwanza. Wakatoa kuku wa kwanza wakaweka, wakatamka wakatamka wakatamka, lete kuku wa pili, wakapeleka.
Mm.
Wanapoleta kuku wa kwake, ambaye huyu dada hajui huku, huyu dada haelewi kwamba wamepeleka kuku wake, wamepeleka wao kwa niaba kwamba tumbebe kama jinsi ambavyo wabebe kwenye maombi na wenyewe wambebe. Walipoenda kutoa yule kuku, wakakuta yule kuku ameshakufa, ameshafia kwenye ule mfuko.
Mm.
Sasa mganga akauliza, kwa nini huyu kuku amekufa? Huyu kuku ni wa nani? Nani ambaye amesimama hapo mwenye huyu kuku? Akasema huyu mwenye kuku ni mlokole, tumegundua tukimwambia atoe kuku hawezi, tumemtolea sisi. Akasema mmekosea sana. Watu kama hawa tunapingana, madhabahu yao na madhabahu ya kwetu vinapingana, ndio maana huyu kuku wake amekufa kabla hajafika hapa. Toeni huyo kuku na siku nyingine msije mkaleta. Nini? Madhabahu ya Mungu aliye hai ndani ya yule dada haikuacha, haikuacha.
Amen.
Ndio maana nikasema madhabahu inafuatilia, sadaka inafuatilia. Mahali popote wanapokupeleka pasipo wewe kujua, inafuatilia. Iwe ni kwa waganga, sadaka inafuatilia. Iwe ni kwenye majini, sadaka inafuatilia. Kwamba ile sadaka yake ilimfuatilia yule dada, kwamba hamuwezi mkamuunganisha huyu na madhabahu yenu, kwa sababu tayari ameshaungamanishwa na madhabahu ya Mungu. Ninampenda Yesu kwa sababu hata wewe usipokuwepo, damu yake iko, neno lake liko, yeye halali. Kwa hiyo kwa mfano huo nadhani utakuwa umeelewa ya kwamba hata kama watakuunganisha kule, tayari wewe umeshajitoa kwenye nani yao, lakini hakuna kitu kitakachokupata.
Amen.
Lakini pia kila unapoingia kwenye maombi usiache kujikung'uta kwa damu ya Yesu, maneno uliyotamkiwa kwa jina lako, maneno uliyopelekewa kwenye miungu kwa jina lako, usiache kuyaweza kuyakung'uta kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Amen. Asante sana. Basi naomba tu dakika moja, swali la haraka sana ambalo halina maelezo mengi sana. Tuuliza swali, tunaenda kuhitimisha. Mtu wa mwisho ndo tunafunga kipindi cha maswali na majibu, alafu tunakwenda kuomba sasa. Yaani usiondoke kwenye nafasi ambayo tunahitaji kuingia kwenye maombi sasa kwa ajili ya kuvunja roho hizo za madhabahu. Karibu kama wewe upo, bonyeza *6 alafu uulize swali na watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu atakwenda kujibu. Karibu. Amen, amen, amen.
Amina.
Amina, samahani nilikuwa nimeshauliza, lakini naomba niulize, maana nalisikia linaniwasha. Ninapenda kuuliza, uliusema mtumishi, umeongea kuhusu watumishi wanaokuja labda katika makanisa tunayosalia, mtu anasema panda mbegu, panda mbegu, labda leta pesa, fanya hivi na hivi. Sasa unasikia unawiwa, na wewe unajisikia moyoni mwako kuchangia, unaahidi, lakini baada ya kuahidi mambo yanakuwa moja mbili, mambo msongamano wa mambo, mambo yanabadilika, inakuwaje inakuwaje, hiyo hela unasikia kwamba sasa umekosa hata na amani nayo kuitoa. Je, hiyo unaweza ukaikanso usiitoe, ukamwomba Mungu msamaha, au ni lazima uitoe kwa sababu ulishaiahidi? Amina, asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nijibu kwa ufupi kwamba narudia tena msimamo wangu ya kwamba ukishakugundua hilo, maanake unatakiwa kuingia kuomba toba.
Amen. Amen.
Ingia kuomba toba, Lakini kule wewe ulisha kama mambo ulisha ahidi kwenye ile madhabahu, wanakudai, manake uingie kwa Bwana kuomba toba kwamba Mungu nisamehe. Na pia unatakiwa kuingia kuomba, kuomba kwa nini nimekosa amani? Ingia kuomba. Napenda sana ushirika wa kuomba kila wakati. Omba Mungu, kwa nini nimekosa amani? Kwa nini mambo yameharibika? Kama Mungu anakuambia ya kwamba uliahidi mahali pale haikuwa sahihi, omba toba. Lakini ukiomba toba, omba hekima ya Mungu. Mungu nafanyaje sasa? Mungu nisaidie kutoka, natokaje? Maana nilishaahidi pale, Mungu nisaidie, natokaje? Nilishaahidi na ahadi ni deni, natokaje katika hili eneo? Mungu nisaidie, kwa sababu nadhiri, umeweka nadhiri, lazima uitangue. Mungu nisaidie. Lakini kitu kitakachokusaidia kwanza ni toba, lakini pia usiingie kujitolea maamuzi au majibu kabla hujaingia kuomba. Kwa nini unakosa amani? Roho Mtakatifu, kwa nini unakosa amani? Je, niliahidi bila kukuuliza wewe? Roho Mungu ukiona unaambiwa ya kwamba uliahidi bila Mungu kumwambia, na hicho kitu hakiko kwenye mkondo wa Mungu, manake ingia kuomba toba, alafu Mungu muombe Mungu ufanyeje? Mungu akikwambia usitoe, usitoe. Lakini Mungu akikwambia fanya hivi ili uweze kujiponya, fanya kama kile Mungu atakacho kuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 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 Asante sana mtumishi wa Mungu, umejibu vizuri kabisa. Labda tu niongezee tu kwa dakika moja ile. Kwa swali zuri kabisa ameuliza Mama Leticia kuhusu kwamba wakati mwingine unaambiwa kwamba panda mbegu katika madhabahu fulani, halafu baadaye baada ya kupanda ile mbegu majina yanaandikwa kwenye karatasi za kibinadamu, yanawekwa kwenye kumbukumbu za kimwili, halafu wale watumishi au watu fulani wanaanza kukufuatilia, kukuuliza ile mbegu bwana vipi, mbona hujatoa? Ujue kwamba hapo kuna uwalakini. Lakini ile sadaka ya Mungu ya kweli, Roho wa Mungu mwenyewe atakushurutisha na atakuconvict, ambapo mwenyewe utasikia moyoni. Lakini sijawahi kuona sadaka ambayo inahusiana na Mungu halafu mwanadamu anaanza kukudai mpaka anakunyima raha, anakukotesa raha. Kwa sababu gani? Ni bora Roho wa Mungu akunyime raha. Unajua sadaka ambayo iliyo ya Mungu, hutasikia mtu anakudai kwamba bwana, kila siku ukienda kanisani pale watu wanaanza kusoma majina, tumeshapokea kwa wengine waliotoa sadaka. Sasa ile haikuwa ni mchango, ilikuwa ni sadaka ya madhabahu au sadaka ya mbegu fulani. Kumbuka kutofautisha sadaka na mchango. Mchango wenyewe huwa ni kitu ambacho sio kwamba ni hiari fulani, lakini mtu amesema sadaka, halafu baadaye anaanza kukufuatilia, halafu anakutumia message, anaanza kila unapoingia kanisani anaanza kutamka majina ya watu, ujue kwamba hapo kuna walakini. Lakini ile sadaka ambayo Roho wa Mungu amekuweka na kukushurutisha na kwambia, utakuwa convicted mwenyewe tu, utakuja. Nimeshaona wengi sana, kama tulivyokuwa tumesema kipindi cha nyuma, na nitakwenda kumaliza. Kipindi cha nyuma tulikuwa na mtumishi wa Mungu, tuliomba kwamba watu unaweza ukatoa sadaka ili ujiungamanishe na madhabahu ya Mungu kwa ajili ya kumjengea Mungu madhabahu. Na nilisema kwamba hamtasikia ninazungumza hiki kitu, na wala hutasikia kwamba kuna mtu anafuatiliwa, hata kama mtu ya. Halafu pia huwa sadaka hizo za vitu ambavyo mnaanza kufuatiliana, hiyo sidhani kama ni sadaka ambayo iliyo halali kimungu. Lakini naomba tu uwe makini sana watu wa Mungu, na kuna watumishi wengi wengi sana walio feki, wengi sana kwa miaka ya leo. Kuna manabii wengi feki na wengi wa ukweli. Kwa hiyo tuwe makini sana, pambanua maandiko, Roho wa Mungu aweze kukushuhudia, Mungu aweze kuzungumza na wewe kabla hujaamua kufanya jambo lolote. Unaweza ukajikuta uko kwenye hatari sana, wewe na familia yako. Mungu akubariki sana. Asante sana mtumishi wa Mungu. Labda kama unamalizia ni kukabidhi kipindi uendelee na utaratibu ambao uliopo wa maombi. Karibu mtumishi wa Mungu. Amen.
Nampenda sana Mungu wetu, ni mwema sana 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 sana, ya kwamba tuna mpango wa kubomoa madhabahu zote, madhabahu zote zote ambazo tumekuwa tumejiungamanisha nazo au tumeunganishwa nazo, ya kwamba tunapaswa sisi kuwa ni vyombo vya Bwana, tunapaswa sisi kuwa ni watumishi wa Mungu ambao hatujasongwa na madhabahu zozote.
Amen. Amen. Amen.
Lakini pia kumbuka alichokisema mtumishi wa Mungu hapa, ya kwamba madhabahu ya Mungu ambayo inakuwa hai, mtu anapotoa sadaka, yeye Roho Mtakatifu ndiye anayemwamulia kutoa sadaka, na ndiye atakayeweka msukumo kutoa hiyo sadaka, na wala sio mwanadamu. Kwa hiyo tuko kwenye nyakati za mwisho sana hizi ambazo lazima ujue, na najua anaweza akaja mtu kwa maandiko, imeandikwa imeandikwa, lakini wewe
Amen.